Nikajua uko King'azia.
Niko B.
Kabisa.
Amina Samia. Samia kweli. Kweli. Samia kweli. Kweli. Imani na Sabaya. Sabaya kweli. Kweli. Sabaya kweli. Kweli. Ngeme kusensema. Wazazi boba. Sabaya boba. Ngeme kusensema. Ngeme kusensema. CCM oye!
6, 7 ndo naona ugeni mkubwa wa wilaya wanakuja pamoja na kata katika tawi letu. Kwa hiyo ni siku ya muhimu sana. Ni siku ya muhimu sana hasa kwa viongozi wetu wa wilaya. Tunapenda kuwashukuru kwa kujali, maana mnapotutembelea huku mnatutia moyo na sisi tunajua kwamba uongozi wetu uko vizuri. Hivyo kabla ya kuendelea sana mbele, basi nimkaribishe mwenyekiti. Tushasema tumeshafungua. Basi mimi niende moja kwa moja ili tuweze kuokoa muda. Nimkaribishe katibu wa kata.
Mwenyekiti, karibisha mwenyekiti.
Karibu mwenyekiti. Karibu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi.
Ana neno la kusema mwangalie.
Nashukuru wazazi, wakina mama, vijana tufikia hapa leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema kwa kufika muda huu hapa katika hadhara yetu hii kumkaribisha mwenyekiti wetu wa wilaya ili atufungulie yale ambaye yaliyokuja nayo na sisi tutakayekuwa tunayo. Tunasema karibuni sana. Karibu.
Ndugu viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi tawili, viongozi wa chama tawili, viongozi wangu wa kata, kama katibu kata ya Mbezi, jumuiya ya wazazi na mabalozi. Kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko wapi?
Ana udhuru, yupo mjumbe.
Yupo mjumbe. Yeye hayupo. Utamjibia maswali yote. Yeye shida yake nini? Hakuja au dhuru? Mwenyekiti wa chama. Kwa ndugu zangu, naombeni sana na viongozi wangu, msiende kule chini na nyie sasa, kwa sababu unajua kuna watu wengine sio watu wa Chama cha Mapinduzi, ni wananchi wa kawaida. Wakikaa kijiweni, mnaweza wakaambia kuaminisha kwamba yani Chama cha Mapinduzi hakijafanya chochote. Sio kweli, inafanya mengi. Hii tunaongelea tu katika eneo letu la wilaya yetu ya Ubungo, inafanya mengi. Nadhani zamani kwa wazee waliokuwa huku, shule sasa hivi haiwezi kusema kwamba hatuna shule kabisa. Hatuwezi kusema kwamba kama swala la shule halishughuliki kabisa. Shule nyingi zinajengwa, sekondari zinajengwa, na ni serikali hii. Zahanati zinajengwa, na kuna sehemu zingine bado hatujafikia, lakini zitajengwa. Kwa hiyo muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunaamini kabisa kabisa. Mnakumbuka kwamba katika jimbo letu hili tuliwahi kuweka rehani kwa vipindi viwili. Wenyewe mlishuhudia kilichofanyika. Na serikali yenu ya mtaa msiweke rehani. Msiweke rehani. Tuendelee kuwa na lugha moja, kwa maana kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi kama tulivyowaambia tarehe 11 mwezi wa 10, tunawaombeni ndugu zangu, kwa sababu ile yetu inatugusa sisi wote. Usizani mimi naongea, hata mimi nina makazi kama nyie, naishi katika makazi hii na mimi linanipata. Lakini ili tuendelee kuwa na lugha moja na sauti moja, tunapofika tarehe 11 mwezi wa 10, hebu tuendelee tukajenge kwenye daftari la wakazi na tuhamasishe watu wengine. Kwa nini?
Kama tusipokwenda kule na tukaacha kwenda, itakapofika tarehe 27 siku ya uchaguzi, watu wakaenda kuwachagulia kiongozi ambao nyie hamwezi kumtuma, hamwezi kumwagiza, itakuwa ni shida ndugu zangu. Lakini tunaagiza viongozi wa chama na jumuiya zake hapa, tunaomba mnapokwenda kutuletea viongozi, mtuletee kiongozi ambaye anakubalika ndani ya chama na nje ya chama. Msiende kutuletea kiongozi ambaye kiongozi huyo ni wa mifukoni mwenu. Mtuletee kiongozi ambaye anakubalika ndani ya chama na nje ya chama, ambaye anaweza kuwasikiliza wananchi na kuchukua kero zao na kuleta sehemu sahihi inapotakikana, na kuweza kuleta na kushauri nini kifanyike King'azi B ili kuondoa kero hii ambayo inawatatiza wananchi wanaoishi katika tawi hili la King'azi B. Tukikosea katika hilo, viongozi wangu, kwa kweli tutakuwa tumeingia sehemu ambaye itakuwa ni shida zaidi. Sasa tusitie hasira kwa sababu rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan anajitahidi sana kusukuma maendeleo kuja chini, anajitahidi sana, lakini hata sisi manyumbani kwetu tunakoishi sisi hatujaweza kumaliza kila kitu manyumbani kwetu. Tumeweza kumaliza jamani? Tuseme tu ukweli, tumeweza kumaliza. Maendeleo ni kidogo kidogo, na nchi ni kubwa ndugu zangu. Ni kubwa kwa sababu gani? Tazama Tanzania yenyewe ilivyo, kilomita za mraba, ukiingiza Kenya, Uganda, Burundi na Rwanda, ukimezesha Tanzania zote nchi zile zinaingia na inabaki eneo. Kwa hiyo nchi ni kubwa. Nchi ni kubwa ndugu zangu. Kwa hiyo naombeni muendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi na msituadhibu kwa sababu ya vitu vidogo vidogo. Ilivyo hivi sasa haikuwa hivi. Kwani tulikuwa na lami jamani? Lakini mlisema hivi hivi mliowasilisha mpaka lami ikawekwa. Sasa hivi mna lami inakatiza maeneo ya kwenu. Hata hivyo kama mliokuwa mnalalamika siku za nyuma, mkaongea kwa viongozi wenu wakaleta, ikaletwa, ikajengwa, hata hiyo barabara itajengwa. Kwa mfano barabara nimeona na naifahamu barabara kutoka mnaita nani
Mama mpaka
Malamba mwisho kwenda mpaka mwenda Kigodoro, kwa Godoro kule mwisho, ni barabara muhimu sana.
King'asi kwa godoro.
Na mimi niliwahi kuja huku, nilikuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wazazi ya wilaya ya Kinondoni. Gari nikashindwa kutoka nayo kule wakati wa mvua. Na ni si gari ndogo tu, Land Cruiser, nikashindwa kutoka nayo kwa sababu ya miundombinu ya barabara. Kwa hiyo ile barabara ni muhimu sana kwa hivyo kuunganisha wale wananchi, kwa sababu hata watu wananchi wa kule bado wanategemea hospitalini kwenda Mbezi na juu na wanategemea kwenda Mbezi. Fikiria mama mjamzito ameshikwa na uchungu na mvua imenyesha tu hivi, inakuwaje? Kwa hiyo kwa kweli tunafahamu kuna kero ambazo ni lazima itatuliwe kwa gharama na kwa namna yote tutashauri itatuliwe, kwa sababu ni barabara muhimu kwa wananchi wa kule mtaa. Kwa hiyo nawasihi kwa mara ya pili tena, msije mkafanya kosa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Narudia tena viongozi wangu, mtuletee watu sahihi ambao wanakubalika. Hatutaki kuja kunani mbereko ya kwenda kumbeba mtu wakati tumepewa nafasi ya kuleta mtu aliyekuwa sahihi. Kwa hiyo msije mkala vya watu mkamaliza mkaenda kutuletea mzigo. Viongozi wangu wa chama, leteni mzee, mtu ambaye hata mzee Sema nakimwona pale anasemaje yule yuko sawa. Watatoka naye wenyewe atasema huyu tutampigia, tutampa kura. Maana kuna tabia kama hizo, na hiyo inagharimu chama. Mtu sahihi. Maana yake wewe kiongozi, wewe wakilia hutoki, ukikuwa na kasherehe hutoki, kwenda kuzika uendi, alafu unataka uwe mwenyekiti wa serikali ya mtaa kweli? Na kila siku watu wanakuangalia, inahusu kweli?
Haihusu.